Nafasi ya spika wa bunge hilo baada ya aliyekuwa spika Job Ndugai kujiuzulu nafasi hiyo. Mwandishi wetu Deo Kaji Makomba akiwa Dodoma anayoripoti kamili.
Naibu Spika Daktari Tulia Ackson amepitishwa na CCM kugombea nafasi hiyo mara baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kinachoshika dola kilichokuwa chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan hapa jijini Dodoma. Akitangaza taarifa ya kuteuliwa kwa naibu spika Daktari Tulia Ackson kuwa ndiye atakayeiwakilisha CCM katika kugombea nafasi hiyo ya moja ya muhimili mkubwa nchini Tanzania, Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka amesema kuwa kikao cha kamati kuu kilichomalizika hivi punde kwa kauli moja kimempitisha Daktari Tulia Ackson kuwa ndiye atakayewakilisha CCM katika kinyang'anyiro cha nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ilipitia, kujadili na hatimaye kufanya uteuzi katika nafasi hii ya mgombea wa kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninayo furaha kuwapa taarifa kwamba Kamati Kuu baada ya kujadili, kuchambua na kupitia kwa kina imemteua Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nini? Ah, ndimu zimeisha.
Awali vigogo 6 kati ya 70 walioomba nafasi hiyo ndio walionekana kuwa na mchuano mkali, akiwemo aliyekuwa mwanasheria mkuu wa zamani nchini Tanzania Andrew Chenge.
Au karatasi nataka. Hiyo nimeshaichana. 12,000.
Hatua hiyo ya kamati kuu ya taifa ya CCM kumpitisha Daktari Tulia Ackson kuwania nafasi ya uspika wa bunge la Tanzania imekuja kufuatia aliyekuwa spika wa bunge hilo Job Justin Ndugai kuandika barua ya kujiuzuru mara baada ya kutofautiana na Rais Samia Suluhu Hassan kufuatia kauli aliyoitoa mwishoni mwa mwaka jana kuwa Tanzania itapigwa mnada kutokana na mikopo inayochukuliwa chini ya serikali ya Rais Samia, kauli iliyomuibua Rais Samia siku moja baadaye na kuonyeshwa kushangazwa na kauli ya Ndugai. Mara baada ya kumalizika kwa hatua hiyo, hatua itakayofuata jina la Daktari Tulia Ackson litapelekwa kwa wabunge wa chama hicho kulipigia kura ili kulipitisha jina hilo litakalokwenda bungeni kupigiwa kura hapo tarehe 30 ya mwezi huu. Deo Kaji Makomba, DW.